Je, wewe ni mmojawapo unaohitaji kiwanja kwa bei nafuu na makazi salama? Basi usiwaze tena. Kiumbo Real Estate tumeandaa mradi mkubwa wenye viwanja zaidi ya 600. Bei zetu ni nafuu sana.
Niwapongeze sana waheshimiwa mawaziri wetu na manaibu mawaziri wote, kwanza kwa kubaki kwenye baraza, na huo ndo uzuri wa mama kabisa, amekuwa very considerate. Na huo ndo ukweli jamani. Wangekuwa wenzetu wengine hapo upewe panga hilo la la la, majeruhi angekuwa kibao, lakini mama akapita salama katikati. Kwa hiyo sisi kama wabunge kwa kweli tunamshukuru sana rais wetu mpendwa, tukiamini kwamba dhamana hii ambayo waheshimiwa mawaziri mmeipata mtaifanyia kazi kwa imani ile ile ambayo Mheshimiwa Rais amewapatia. Yako mambo mengi sana ya kufanya, kila mmoja kwenye wizara yake, na mengi sana mtayapata kama ushauri kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Cha msingi, waheshimiwa wa mawaziri, ninyi ni wabunge kama sisi. Hilo ndo la msingi. Yaani hapa bungeni ndo nyumbani, huko mmekwenda matembezi tu, unarudi hapa. Kwa hiyo tusisahauliane sana, yani ile yeah. Mtapata ushauri mwingi huko serikalini na kadhalika, lakini msisahau kwamba ushauri wa wabunge ni ushauri muhimu sana, kwa sababu ni ushauri wa wananchi kabisa kabisa. Na kila wizara ina mambo fulani fulani ya msingi ya kushughulikia. Kwa mfano, mnasikia kila siku habari za wafanyabiashara wa nchi wakilalamika kila siku. Hivi waziri wa uwekezaji, wa viwanda na biashara, wa fedha na wanaoendana na hiyo kada ya biashara, unahitaji kengele gani igongwe kusema kwamba hili eneo ni kipaumbele namba moja? Waziri wa TAMISEMI, ndiyo maendeleo ya mwananchi wa kawaida kule vijijini tunakoishi, yani ndio anayewagusa wale wananchi kabisa. Kale kadarasa kanakojengwa kuwatoa watoto kusoma kwenye mti, sasa wanasoma kwenye kadarasa, wanaacha kukaa chini, sasa wanapata kadawati. Ile ni thawabu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Pamoja na miradi mikubwa tunayoifanya, kielelezo na kadhalika, lakini TAMISEMI ile miradi midogo, ile zahanati, maji, darasa, kabarabara kao na kadhalika, ni jambo la thawabu kubwa sana. Tusiwasahau watu hao. Hawa wanaoitwa wanyonge, TAMISEMI ndio mama yao, ndio baba yao. Madawa hakuna, afya. Hatumlaumu waziri wala nini, lakini ndio paku shughulikia. Tungekuwa na takwimu halisi, wangapi wanapoteza maisha kwa sababu ya jambo la dawa. Na hili jambo la dawa sio la jana wala la juzi. Na siku nyingi kila tukikaa MSD, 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 MSD. Kila mwaka. Hivi kwa nini wizara nani fedha msichukue hilo deni la MSD nyinyi? Kwani si mna madeni mengi tu mnachukuaga nyinyi? Kwa nini msichukue hilo deni la MSD ili sasa fedha zinazopelekwa MSD zitoe dawa, na nyinyi mtajuana na MSD huko kiaina yenu? Kila mwaka MSD, MSD, MSD. What is this? Yaani yako kila wizara kuna mambo ambayo lazima tusonge mbele. Lazima tutoke pale. Tulisema bima ya afya kwa Watanzania wote. Miaka 5 ikashindikana iliyopita. Tumepigwa kwenye kampeni wewe, tumerudi.
Sasa hilo nalo linahitaji nini? Lazima tuanze nalo. Yaani mimi kila wizara na maeneo, kwa sababu tunaishi huko kwa wananchi, tunajua kipaumbele kikubwa ni nini. Kwa hiyo tukajitahidi sana tuwatendee haki wa Tanzania hawa na tumsaidie rais wetu ambaye ametupa imani kubwa ya sisi kushika bendera pamoja naye ya kuongoza serikali, na sisi kwa sababu nyinyi ni wenzenu, tutawashauri kwa moyo mweupe. Usichukulie kama ni personal au ni nini, hapana. Ni kwa nia njema tu ya kusonga mbele. Ardhi tumesema mara nyingi hapa, tukiweza kuipima ardhi yetu yote, mapato yatokanayo na hati za ardhi yanaweza kaidabo hii bajeti yetu. Kwa hiyo badala ya kuajiri si manani nani manani nani, tuajiri watu wa ardhi wapima, na wengine tuajiri kila wilaya wawe wengi, watu wapimiwe wawe na hati zao. Wenzetu wanaotambatamba huko wanajifanya wana bajeti kubwa, hela nyingi wanatoa kwenye ardhi, sababu ardhi imepimwa. Yaani yako mambo ambayo katika michango ya wabunge hapa tukiichukulia vizuri tukaiweka sawa sawa, tunaweza kabisa kumsaidia rais wetu na tukaisaidia nchi yetu kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo tunakupongezeni sana, na kwa kweli tunawatakia kila la heri, tunawapenda. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tutakusaidieni sana kabisa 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 kuona kwamba mafanikio yanakuwa makubwa kupitiliza.
Mheshimiwa Balozi Mbaruku Nasoro Mbaruku.
Mimi Mbaruk Nasoro Mbaruk ninathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Balozi Liberata Rutageruka Mulamula.
Liberata Rutageruka Mulamula, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Balozi Dr. Bashiru Ali Kakurwa.
Mimi Bashiru Ali Kakurwa nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.